Imekwisha isha, haitojirudia tena. Walyaum, na leo, leo ulionayo ni siku yako. Faghtanim minhu, itumie vizuri siku yako katika kufanya kheri, kufanya ibada, ifurahishe nafsi yako. Inna linafsika alaika haqqa, nafsi yako ina haki juu yako. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Siku yako ya tatu ni kesho. Wa ghadan la tadri satablughuhu am la, na kesho hujui kama kesho utafika au la. Waislamu, Uislamu umeruhusu Muislamu kufurahi, kustarehe. Naam, Uislamu umeruhusu kustarehe, lakini starehe ya aina gani? Kula vizuri ni starehe, kunywa vizuri ni starehe, kuwatoa watoto wako out maeneo yaliyo sawasawa, sio maeneo ya shubha, ni starehe na yafaa. Handhala, sahaba mkubwa Handhala, alipofariki sahaba huyu, mwili wake umekoshwa na malaika. Binadamu wanakosha mwili, Bwana Mtume wahi inamteremkia Handhala, mwili wake unakoshwa na malaika. Mtu wa kawaida huyu, malaika wanaingilia kati, wanakosha mwili wa mtu mkubwa kama huyo. Alikuwa mcha Mungu kupita maelezo, mtu wa ibada kupita maelezo, mtu wa zuhdi kupita maelezo. Mtume alipoona Handhala amekuwa too much, anajikhini mpaka nafsi yake, hana mapumziko, nafsi haipumzishi, ni ibada tu, ni mchaka mchaka kwenye khairati tu. Akamwambia saa fa saa ya Handhala, e Handhala, gawa taimu zako. Sio taimu zote ni ibada tu, sio taimu zote ni kazi tu, sio taimu zote ni mchaka mchaka tu. Taimu nyingine ifurahishe nafsi yako na uipumzishe. Huu ndio Uislamu. Sisi tumo ndani ya ayamu tashriq, na ayamu tashriq yamekwisha anza Alhamis jana, yamekwisha anza Juma, yameanza Alhamis jana ya mwezi 11. Leo Ijumaa ni 12, na kesho Jumamosi ayamu tashriq zitakwisha, kuonyesha kwamba ni masiku ya kula, kunywa na kumdhukuru Allah. Hata sisi wachinjaji tumeambiwa muda wa kuchinja ni mara baada ya kuswali kwako swala ya Idi mpaka siku 3 za mbele. Umekosa mnyama wa kuchinja leo, umezifumania, kanunue mbuzi mchinje hata jioni, hakuna tatizo, uko ndani ya muda wa kisheria ya kuchinja. Hata kesho chinja kabla muda haujatoka. Ndio maana hii ikaitwa ni Idi kubwa, na masiku yote ni furaha na ni Idi kwa Waislamu. Pamoja na hayo, nihitimishe niseme ya kuwa ni masiku ya kumtaja Allah kwa wingi kabisa. Bahati mbaya wengi wetu takbira tunasoma pale tu kwenye musalla wa Idi, tukitoka hapo kila mmoja na zake. Tunapaswa muda wote, saa zote, ukiwa kwenye foleni la barabarani, ukiwa benki, ukiwa ofisini kwako, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa sokoni, popote pale, paaza sauti yako katika kumtaja na kumdhukuru Allah jalla fi ula. Katika Suratul Baqara aya nambari 203 Allah anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mdhukuruni Allah, mtajeni Allah katika masiku yenye kuhisabika, yani mwezi 11, 12, 13, ayamu tashriq. Akawaambia mahujaji, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Mkimaliza ibada ya haji, mkamiminika, mkamaliza ibada zenu za haji, sasa mnaondoka zenu kutoka katika sehemu za hija, Llaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Allah kama vile mnavyotaja baba zenu. Mtoto leo akizaliwa, anapoanza kuwa mkubwa, anaanza na neno la baba, ba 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 ba. Allah anasema nitajeni kwa wingi kuliko hata mnavyotaja majina ya baba zenu, na zaidi ya hivyo mnavyotaja baba zenu. Kwa hiyo takbira ziendelee. Ukitoka hapa piga takbira, na sio lazima tuishie kutaja takbira msikitini. Wengi katika ulamau ahli sunna wal jamaa wanasema takbira ya pamoja msikitini haikuthibiti. Sisi imama kisha tuimbisha tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tunaitikia tukimaliza hapa kila mmoja na zake. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas wanafanya fujo mpaka masokoni, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Unaogopa nini shekhe? Sema Allahu akbar. Mwenye kuumia na aumie, na mwenye kufa na afe, asiyetaka kusikiliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku ya kula kwa wingi na ni kunywa kwa wingi vilivyo vya halali, na vile vile kumdhukuru Allah kwa wingi. Namwomba Allah kwa jina lake la Allah na Ar-Rahman ayarejeshe haya masiku kwetu mwakani na mwakani, sinina adida wa azminatan madida. Allahumma a'id alaina Arafa sinina adida wa azminatan madida. Allahumma a'id alaina Eid al-Adha sinina adida wa azminatan madida. Allahumma a'id alaina ayyam at-tashriq sinina adida wa azminatan madida. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.